Hii ndiyo taa inayowaka kwa muda mrefu zaidi kutoka mwaka 1901 mpaka leo hii mwaka 2020, na bado taa hiyo iko ngangari ngangari kinoma zaidi. Kuna maajabu mengi duniani na mojawapo ni hii taa ya ajabu, taa ambayo inashikilia rekodi ya kuwaka kwa muda mrefu zaidi. Unaambiwa taa hiyo inawaka kuanzia mwaka 1901 na inapatikana huko Livermore, California, Marekani, na kitengo cha zimamoto kutoka Livermore. Kitengo hicho kutoka Livermore ndicho kitengo kilichopewa mamlaka ya kuitunza na kuihudumia taa hiyo. Mwanzo balbu hiyo inasemekana ilikuwa ikitoa nguvu ya mwanga yenye watts 40 mpaka watts 60, lakini kwa sasa inatoa watts 4. Sababu ikitajwa ni kutokana na kukaa muda mrefu na mabadiliko ya teknolojia. Balbu hiyo ilitengenezwa na kampuni ya Shelby Electricity na inaelezwa kuwa taa nyingi zilizotengenezwa na kampuni hiyo miaka ya zamani mpaka sasa bado zinafanya kazi. Zilpha Bernard Beck anasimulia kuwa balbu hiyo ilitolewa na baba yake kwa kitengo hicho cha kupambana na moto mwaka 1901 ikiwa ni kama msaada. Iligunduliwa mwaka 1972 na ripota aliyefahamika kwa jina la Mike Dastan, ripota ambaye alifanya mahojiano na watu walioishi eneo hilo kwa muda mrefu na baadaye aliamua kuwaita watu wa Guinness Records ambao walithibitisha kuwa balbu hiyo imeweka rekodi ya kuwaka kwa muda mrefu zaidi. Kwa nini inawaka kwa muda mrefu? Baadhi ya tafiti zilionyesha kuwa kuwaka kwa balbu hiyo kwa muda mrefu kunatokana na namna matirio yake yalivyotengenezwa, ambayo kwa kiasi kikubwa hulinda vacuum, kwa lugha rahisi, glasi yake isipoteze unga wake, unga ambao ndio huwa chanzo kwa balbu nyingi kuzidiwa na hatimaye kupasuka. Balbu hiyo hutembelewa na watu wengi, na kwa sasa kuna kitengo maalum kilichoundwa kwa ajili ya kuhakikisha inabaki salama muda wote. Hii ndiyo taa inayowaka kwa